Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu zangu katika iman, nataka tukumbushane hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema aktharu ma yudkhilul jannata taqwallahi wa husnul khulqi. Miongoni mwa mambo yenye kuwaingiza watu peponi kwa wingi, jambo la kwanza ni taqwallahi, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili husnul khulqi, tabia iliyokuwa njema. Haya mambo mawili ndio mambo ambayo mtihani katika dunia yetu leo yapo. Taqwallahi na tabia njema. Tabia njema ni silaha. Ukiwa na tabia iliyokuwa nzuri unaweza kuishi popote. Kwa nini? Al-akhlaqi huwa ruhu lati la tamutu ba'da rahil. Tabia ni roho ambayo haifi baada ya mtu kuondoka katika ulimwengu huu. Alisema mmoja mwenye hekima miongoni mwa marais ambao waliopita, anasema maisha ni hadithi. Basi tengeneza hadithi yako iliyokuwa njema, iliyokuwa nzuri. Na ni kweli maisha ni hadithi. Pale unafanya mambo yaliyokuwa mazuri, unapofanya mambo yenye kuwapendeza watu, watu wanakuwa na mapenzi na wewe. Unapofanya mambo yenye kuwa mazuri, tabia zilizokuwa nzuri katika dunia hii, kila mmoja anakuwa na mahaba na wewe. Hata ukiondoka na kukumbuka kwa wema, na athari ya wema wako unabaki. Lakini kinyume chake nacho ni hivyo hivyo. Ukifanyia ubaya, mwenye kuwafanyia uadui, pia utakapoondoka katika dunia hii, watu pia watakuzungumzia kwa ubaya. Kwa hivyo mambo mawili, takwallahi wa husnul khulqi, tabia na uchamungu, ndio vitu ambavyo vitawapeleka watu wengi peponi. Jitahidi tabia yako iwe nzuri, kwa sababu katika tabia ndio kuna dini. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba alhuda.